Naam, hii ni Baraka 1 TV, Baraka 16, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali zenye kuwa na msisimko na pia zile ambazo huto kuzisikia sehemu nyingine kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Natumai kwamba ndugu jamaa na marafiki wote mpo salama. Ijide Kizenga Tembele King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Yamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine Dafeze Daleteshe Daasha Da Arwin, pia Kashosi kutoka Australia, Lucien kutoka United States kunasikiliza Baraka 1 TV. Yahaya Hussein pia yuko Dar es Salaam. Ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza kutoka pande zote za dunia, nitakuletea vichwa ambavyo ni muhimu kwa siku hii ya leo ili tuweze kwenda sambamba. Nitakuambia kitu ambacho labda ushawahi kusikiza jina tu, ila hujawahi kujua kwamba ni nani na ni nini. Hapa niko na vichwa vinne ambavyo nitazungumza na wewe ambavyo kwamba hivi vichwa vikipata nafasi katika uongozi wa jeshi la FARDC, Kongo yetu itasimama. Na binafsi najiuliza kwa nini chef de l'etat hajaona hivi vichwa? Anaviona, lakini kwa nini havipatii majukumu ya kuweza kumaliza vita? Hapa nitaanza na Constant Ndima, nitakuletea ka historia kake kadogo tu, kisha nitaingia kwa Eddy Kapend, alafu nitapanda kwa Kasongo Kabwik na nitakuja kumalizia kwa Luboya Nkashama Johnny. Hawa watu wanne ni wanani? Na kama jinsi unavyoona wote ni majenerali, luteni jenerali, maluteni jenerali, wote hawa. Na kazi hizi ambazo wamekuwa wakizifanya ni kwa ajili ya kuweza kusimamia misingi ya taifa. So hii ni Baraka 1 TV, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Na pia nitakuja kuonyesha hali yenye imefanyika huko maeneo ya Kasambondo.
Kasambondo ni ndani ya tarafa ya Tanganyika. Wakati unatoka Kabimba, sababu Kabimba pia iko nafikiri mtarafa ya Tanganyika vile vile, ikiwa ndiyo chef lieu ya, kisha unasogea kwa mbele ndio unafikia Kasambondo, kisha baadaye ndio unaingia mpaka Kalemie.
Kasambondo ni kwa mbele mbele hivi. Rade imekuwa ikisensibilize vijana ba reserviste kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Kwa tutakuja kusikiza baadhi ya vitu kutoka katika hayo maeneo. Tuanze na huu mchakato na vile vile tutagusia kidogo kuhusiana na swala la Minembwe. Yeah. Tuanze na ndugu yetu hapa Kamanda Constant Ndima Kongba, anaitwa hivyo. Alizaliwa mwaka 1962. Ni mwanajeshi, ni luteni jenerali wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye aliwahi kuwa gouverneur militaire wa Nord Kivu wakati etat de siege inakuwa proclame kwa mara ya kwanza mu 2021 Septembre. Akatumika kuanzia 2021 mpaka 2023 wakati alikuja kuwa remplace na mtu mwingine. So Bwana Luteni Jenerali Constant Ndima Kongba ambaye alikuwa gavana wa Ituri, gavana wa Kivu ya Kaskazini chini ya utawala wa Jean-Marc Sama Lukonde akiwa kome premier ministre, huku akichukua nafasi ya aliyekuwa gavana wa maeneo hayo Carly Nzanzu Kasivita, na baadaye kuja kuwa remplace na Peter Chirimwami ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Maarufu kwa jina la Luteni Jenerali Constant Ndima, anaitwa Effacer le tableau, yani futa tableau. Unaona wakati mnaandika unafuta maandishi yote yasionekane. Sijui kwa nini alipewa hili jina, lakini nitakuja kukwambia kidogo hapa. Kutokana na operesheni ambazo amekuwa akizifanya tokea mwaka wa 2002 wakati yupo ndani ya vikosi vya MLC. Alifanya operesheni nyingi maeneo ya Mangina, Oicha, Butembo, Eringeti pamoja na Beni, hata pia Mambasa, Mandima vile vile. Kuna ripoti za Umoja Mataifa ambazo zilikuwa zinamlenga kipindi hicho akiwa chini ya utawala wa MLC ambayo inaongozwa na Bwana Jean Pierre Bemba. Miongoni mwa majenerali ambao walisimama kutetea taifa wakati inavamiwa na AFDL huku wakiwa na Wanyarwanda, ilikuwa ni movement ya MLC ambaye inaongozwa na Jean Pierre Bemba. Walisimama kutetea taifa, kupigana dhidi ya wavamizi ambao ni Wanyarwanda. Effacer le tableau ambaye alichukua majukumu ya operesheni ya MLC kipindi hicho, waliweza kufanya kazi kubwa na kuzuia ujio wa magaidi wa AFDL licha kwamba walichukua nchi na baadaye wakakuwa na kundi na kuja kuungana tena kwa mazungumzo ya Sun City na hivyo kuingia ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuanza kuitumikia Kongo kwa uaminifu mkubwa, tarehe 4 za mwezi wa 5 2021 Constant Makongba akachaguliwa kuwa kama vile gavana wa Kivu ya Kaskazini, mkoani Kivu ya Kaskazini na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo baada ya kuweza kutangaza hali ya dharura, etat de siege, ndani ya mikoa miwili Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Alichukua nafasi aliyekuwa gavana wa maeneo hayo Carly Nzanzu Kasivita tarehe 10 mwezi wa 4 mwezi wa 5, na hivyo kujikuta akiwa gavana wa 10 ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Aya, maandamano yenye ilifanyika le 30 août 2023 Goma na iliyosababisha wananchi kufanya pressure dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku wakipinga uwepo wa vikosi vya MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mikoa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, ambayo ilisababisha watu kuweza kupoteza maisha kutokana na idadi ambayo imekuwa sio rasmi sana. Kuna wale ambao walipoteza maisha wanakadiriwa kufika 56 na zaidi ya 150 wakikamatwa. Kati yao kulikuwa kuna 140 ambao waliweza kuhukumiwa mbele ya mahakama ya kijeshi huku wakiitwa kwamba ni wahalifu. Wanajeshi wengine wa Garde Republicaine ambao pia walihusika katika kufanya makosa ya kuwapiga ba manifesta na kuwaongoza vibaya, na wao pia walikuwa jije. Haya maandamano yalisababisha kwa kamanda wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Constant Ndima kuweza kufanyaje kutajwa na batu ya société civile kwamba alicommettre ma crime de guerre. So ile kitendo ikafanya pressure kuzidi kuwa mingi dhidi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliproteste contre MONUSCO nyuma ya population. Ina maana kwamba aliacha population iweze kufanya vile huku akiwa iko najificha kwa nyuma, na baadaye msala ukaja ukamwangukia kwamba kwa nini alishindwa kuweza kuzuia raia ili wasioneshe kile ambacho walikionyesha. Ilikuwa ni nyuma ya pazia. So baada ya hapo ikabidi aweze kuondolewa na nafasi yake akapewa mtu ambaye ni marehemu sasa hivi Luteni Jenerali Peter Cirimwami. Nimemtaja Constant Ndima kwa sababu gani? Kwa sababu Constant Ndima alishiriki kwa njia moja ama nyingine na raia kuweza kuacha huru waoneshe masikitiko yao kulingana na kile ambacho kinaitwa kutokupenda uwepo wa MONUSCO ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Haya, tuzungumze na Eddy Kapend.
Eddy Kapend wanamuita hivyo. Eddy Kapend ni diplômé licencié mu philosophie mu droit ku université ya Lubumbashi ku UNILU. Alikuwa ndani ya administration chini ya utawala wa Mobutu Sese Seko, ndo alisomea, ndo alisoma masomo yake ya kijeshi. Alifanya formation Angola wakiwa na Batigre Katange. Kwa hiyo alikuwa ni mwanajeshi mwenye kufanya kazi nzuri, na ilivyofika miaka ya 1990, wakati masuala ya federalisme vinaanza kupanda panda moto. Kipindi hicho kulizungumzika juu ya federalisme mu Zaire kwamba Zaire iweze kuwa maentité zikuwe ziko indépendant, zijipeleke hizo zenyewe mais sous contrôle ya Kinshasa. So, kipindi hicho Eddy Kapend naye pia alianza kufanya hizo harakati toka zamani kwa ajili ya kutafuta namna wanaweza kuunganisha masikilizano, maridhiano pamoja na ustawi wa nchi kwa pamoja, hapo akiwa bado mwanajeshi. Wakati AFDL inaingia, akakuwa upande wa mzee Laurent Desire Kabila. Wakati nchi inachukuliwa, alikuwa kiongozi wa Garde Republicaine ya mzee Laurent Desire Kabila. Na wakati mzee Laurent Desire Kabila anapoteza maisha, miongoni mwa watu ambao waliweza kukamatwa naye pia alikuwemo, na wengine wengi walipoteza maisha wakati wanafungwa. Nini kilitokea? Histori ya mzee Laurent Desire Kabila iko flu, hata mwenyewe Eddy Kapend ashakaizungumzia, lakini haizungumziaki kiundani kwa sababu naye pia akukuaga kusen. Kilichotokea ni kwamba baada ya uhalifu kufanyika, yeye akahitajika kuja, akapewa taarifa kuna uhalifu umefanyika. So alipofika, kuliko kumkamata yule mhalifu, alichofanya yeye alimpiga risasi yule mhalifu, na kitendo cha kumpiga risasi yule mhalifu, msala ukamwangukia. Kwa nini ulimpiga risasi mhalifu? Inaonekana kwamba wewe na mhalifu kuna kitu ambacho mnakuwa mnakificha hapo, na ndio akaweza kupelekwa gerezani. Alivuliwa wanajeshi na akatupwa sero akiwa tena sio mwanajeshi. Baada ya miaka kadhaa, ujio wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ukarahisisha kuweza kumtoa jela na kupewa cheo, kurudishiwa cheo chake na kaongezwa cheo na kupewa commandement ya kuongoza operation ndani ya Haut-Katanga. Nikimchukua Bwana Kasongo Kabwik, Kasongo Kabwik ni komanda wa Garde Republicaine, ni wa Service National. Kasongo Kabwik anaongoza Service National. Kasongo Kabwik ni nani? Kasongo Kabwik ni mwanajeshi shupavu, hilo ni la kwanza, na ni mwanajeshi mwenye kuwa na maendeleo, mwenye kutaka maendeleo. Wakati anaichukua nani Service National. Service National ilikuwa iko chini mno. Service National ilikuwa haina kitu chochote. Service National ilikuwa isha kufa. Kwanza, Service National ni nini? Service National ni kitengo ambacho ni paramilitaire. Ni kitengo kenye kinafanya shughuli za kiraia kikiwa ndani ya uongozi wa kijeshi. Kitengo hiki kiliundwa na mzee Laurent Desire Kabila. Lengo lilikuwa ni kutengeneza vijana ambao watakuwa ni wachapakazi, wakulima, mafundi wa aina mbalimbali, na kati yao pia kunatoka wanajeshi, wanajifunza masuala ya kijeshi, silaha na vitu gani. Sasa wale wale pia kuna waganga ndani yake. Unajua service ya kijeshi ni kubwa. Jeshi ni pana. Katika wajeshi wana mahospitali, lazima watatengeneza mahospitali. Wanajeshi wana maofisi, wanatumia meza, kompyuta, umeme tusa. Sasa ili kutokuwa naenda kutafuta mafundi nje, Tutengeneze wanajeshi ambao watakuwa na uwezo wa kutengeneza kompyuta ikiharibika, wanajeshi ambao watakuwa na uwezo wa kuinstall umeme, wanajeshi ambao watakuwa na uwezo wa kutengeneza vitu vya ofisini, wanajeshi ambao watakuwa na uwezo wa kutegua mabomu, wanajeshi ambao watakuwa na uwezo wa kulima, yani miradi mbalimbali, kujenga madaraja, majumba, vitu gani. Ndio wakatengeneza ile service nationale. Sasa wakati wa mzee ilikuwa inaanzaanza. Wakati Hippolyte alikuja akaua kabisa, wala hata akukumbukaga service nationale. Wakati Felix anakuja wakampropose ile, na Kasongo ndo alikuwa iko naiongoza pale. Baadaye akamconfie leo Kanyama Kasese ni park yenye kuko vitu vya ajabu pale. Kuna mang'ombe, kuna mambuzi, kuna makondoo wanalima, mahindi yanashuka bei. Saki moja ya kilo 20 na 25 iko inanunulika franga 18,000, na ni vyakula vya wanajeshi. Kwa hiyo wanajeshi wanakuwa hawahangaiki tena na chakula kama zamani, na chakula hicho hicho pia kiko kinafika mpaka kwa raia, wanakula chakula kutoka kwenye kambi za jeshi. Kwa hiyo Bwana Kasongo Kabwik aliweza kufanya kazi kubwa hadi kuimarisha service nationale. Kitu kingine sasa, rais anamkamata anamwambia kutokana na uchafu ambao upo Kinshasa, kuya utengeneze vile ya Kinshasa. Hivi ndo anapewa majukumu ya kuimarisha vile ya Kinshasa, kuiweka en ordre, kama ni kuvunja vunja, tengeneza mavoiries zipatikane, mauchafu yote sitaki kuiona, iko Kinshasa sasa hivi. So utagundua kwamba hawa watu watatu ni watu ambao walikuwa wanafanya ama wako wanafanya vitu kwa maslahi ya wananchi, wanafanya kwa ajili ya kusaidia nchi iweze kuongoka. Tukimalizia na Luboya Nkashama Johnny, sitamzungumzia sana, nishamzungumzia sana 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 tena sana, na wengi mmemjua na maevre zake nyingi, na kwa niko na waonyesha. Sasa katika hawa watu wanne, je, Wakongomani hamuoni kama hawa watu wakipewa uongozi wa jeshi la FARDC ima manyanga yote itaisha? Tuanze swat Luboya Nkashama Johnny apewe chef d'état major general, sawa? Mwenye atakuwa iko charge na renseignement na operation apewe Kasongo Kabwik, akuwe chef d'état major general adjoint chargé na operation na renseignement. Hii fasi yenye iko Chaligonza, yani Chaligonza atoke wa kukaa pale akae Kabwik, akisha juu ya Kabwik Jules Banza Mwilambwe atoke pale akae Luboya Nkashama Johnny. Kisha komanda wa force terrestre infanterie apewe Eddy Kapend. Kisha komanda wa force navale apewe mzee Constant Ndima Kongba. Hivi vichwa vinne. Kisha wengine watapewa sasa maoperation logistique na masuala mengine. Wakati mambo inakuwa sasa iko hivi, world kama nchi itakuwa iko na hatua moja muhimu sana yenye tutasema kwamba kweli nchi yetu inakwenda kuimarika kama hawa watu wanne watachukua nafasi hiyo. Nafikiri kwa kila mkongomani mwenye kujua historia za hawa watu ama ukisikia kwa kidogo ambacho nimekutajia, utasema kweli hawa wazee wakipewa nafasi hiyo wanaweza kufanya kazi kubwa. Nafikiri ni jambo la muhimu sana la watu kuwa na wapea wale wenye wanastahili kitu, wanapewa kile ambacho wanastahili ili kuweza kuimarisha misingi ya taifa letu, kwa sababu nchi hii haihitaji tena watu wa bla bla. Tunahitaji watu wenye kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Nafikiri kwa hayo machache niingie moja kwa moja mkoani Tanganyika. Tanganyika kumefanyika gwaride la rad. Vijana wetu wa rad wameweza kutoka na kuonesha furaha yao, na hali ilikuwa kama ifuatavyo.
Lelo Nzambe apesi biso réponse. Yango tozela bakotisa biso po tosala biométrique. Mwana me zala concentré, Nzambe apesa réponse. Lelo eza réponse ya Nzambe.
Chaque compagnie balete deux bidons ya mai pale, iwe pale, deux bidons ya mai iwe pale.
Haya bwana, hapo ni maeneo ya Kasamondo. Tukimaliza kutoka maeneo ya Kasamondo, nizungumzie ili swala kidogo tu la Minembwe. Minembwe bwana, malalamiko ya M23 yanapita kipimo. Malalamiko ya Twirwaneho wanapita kipimo. Huyu jamaa mwenye mko naona hapa, huyu ndo Mavugo. Huyo ndo Kolonele Mavugo, na ndio mwenye alikuwa anasema kwamba FARDC haina nguvu, FARDC haina nguvu, tuliwapiga tu dakika kidogo tukawatoa Mikenge, na leo hii hapa ituko Mikenge, FARDC hawana nguvu. Huyo hapo Mavugo leo iko nalalamika, nasema ke FARDC ilibombarde fasi kuko population. Sasa mimi najiuliza, ukiangalia hapo hivyo, eske hapo kwa population kwenye hiyo bombe ilianguka? Na d'ailleurs usikute hata ni shimo yenye balichimba, banachimba shimo kisha banakuambia seme balibombarde fasi kuko population. Eske hapo kwa population? Hakuna population hata moja yenye iko pale. Hapo ni kupori madegu. Unaona? Kwa hiyo manipulation zao wako nasahau kwamba bishapitwa na wakati, hakuna kenye mnaenda sema tena mkamanipule watu kwamba waliwafanyia hivi hivi, hakuna. Wakati mnaenda kuvamia Mikenge mlisema nini? Amkusema seme tuna population ndo tunakiwa kupigana na FARDC. Mlisema sie Twirwaneho tuko nguvu M23 tunakiwa piga FARDC. Sasa FARDC inabakunguta, mnaweza sema ke FARDC iko napiga raia. Uwe kumbe des fois kisi mko anataka kucheza na akili za watu. Bo heureusement hata mlalamike mpande mshuke, hakuna mwenye yuko anabasikia tena. Hakuna mtu mwenye yuko anawasikiliza. Na ndio maana ule mpango wa kusema kwamba une fois Minembwe récupéré pale lazima patengenezwe base kubwa militaire. Hiyo base militaire itakuwa kwa ajili ya kuforme aina zote za wanajeshi, na hapo patakani wanajeshi tu, hakuna raia mwenye atakuwa nakaa hayo maeneo. Hilo ni jambo la muhimu sana ili kutoa hii mawazo ya watu ya kutaka kufikiria kwamba Minembwe sijui Minembwe ni kwao, Minembwe watatengeneza kuwa capital yao, Minembwe hivi na hivi. Pale ipo patengenezwe kitu tofauti na jinsi imagination yao iko na kuwa. Kwa hiyo kuendelea kulalamika kwa M23 Minembwe Twirwaneho ni kuzidi kupoteza tu muda bure, sababu hakuna mwenye yuko na wasikiliza tena. Hawezi sema asubuhi ulinipiga, kisha baadaye ukisema oh mie nilifanya hivi, huu mzee iko nakia piga bibi yangu na watoto mnyumba. Wewe unasema ulimpiga asubuhi wewe. Wewe unasema ulimpiga hana nguvu. Tena leo saizi unasema ki alikuwa kupiga wewe na bibi yako na watoto. Ai. Ndio hii majeza M23. Huu Mavugo huu wa kipara, huu Mavugo. Ndio Mavugo huyu. Kwa hiyo malalamiko yenu, matangazo yenu yenye mko mnafanya haitafua dafu, haina faida yoyote kwa jamii yoyote. Kwa hiyo kenye kuwa hapa tu ni nyinyi kuweka silaha zenu chini. Wekeni silaha zenu chini ili muweze kujisalimisha. Kwa bado hakuna kingine. Tofauti na hapo mtabakia ni watu wa kutangatanga tu kila siku. Na kama huu mwezi utaisha Minembwe haijakamatwa, basi. Basi. Lakini niko na uhakika kwa hasira yenye mlifanya, kwa madhara ambayo mlipatia FARDC,
FARDC iko na hasira moja ya hali ya juu, wazalendo wako na hasira moja ya hali ya juu, hawatarudi tena nyuma, hawatarudi nyuma. Na kila mkongomani mwenye kusupport nchi yake iko naambia FARDC go ahead, wazalendo go ahead. Ni kwa ajili ya kutaka kuweka stabilite mwinchi, na jeshi pekee lenye kuweka stabilite mwinchi ni FARDC, hakuna jeshi nyingine. Huu makundi kundi wote batwigwane buredi tabara, huu ni makundi wa wahuni. Armée nationale ni moja, ni FARDC. Point barre. So tukutanane majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuko na kipindi cha habari na maelezo. Bye bye.